A mother in Kajiado County's Kiserian town was left in total shock today after a house fire left four of her children dead. Ruth Wangari had just left her Maloi village house at 12 noon to purchase vegetables for lunch for her children. Her stove was on with a pot full of boiling water to prepare ugali. The badly burnt bodies of the four children aged between 1 and 6 years were found in what used to be their parents' bedroom. Neighbors said the fire spread too fast, frustrating their efforts to pull out the children.
Sasa nikiwa kazini Kiserian, nikapigiwa simu nikaambiwa kwa nyumba yangu kuna shida. Saa ile nimefika nikakuta yenyewe kuna shida, sababu nimekuta nyumba imechomeka. Saa ile nimeruhusia watoto, nikaambiwa watoto wote wamekufa, lakini nikaambiwa wengine wao wamekufa wale walikuwa kwa nyumba, lakini kuna mmoja alikuwa kwa shule. Sasa nikakuta ni hivyo iko sasa, lakini nikakuta majirani wameshazima hiyo moto.
Ni muda wa saa 7, saa 6:30 ndio nisikia nduru nikiwa hapa chini. Nikakuja haraka, kuja haraka nikakuta moto imeanza. Okay, nilikuwa kwa nyumba, nikatoka kidogo. Kutoka kwa nyumba kurudi dakika kama 10 hivi moto ilikuwa imewaka na imemaliza kila kitu. Sasa mpaka kuja ndio nikamuelezea, nikamshika mzuri, nikamuelezea venye kumefanyika na nikamuuliza wa nguvu na akajikaza na kabisa kwa hakika ndio amesimama hivyo na tumepoteza na watoto wanne.